Asilimia 80 ya wasichana katika eneo la Pwani wanadaiwa kuacha shule kutokana na mimba za mapema. Haya ni kulingana na utafiti uliotekelezwa na shirika la Christ Victors, wakidokeza kuwa idadi hiyo ni kubwa mno na kuzitaka kaunti za eneo la Pwani kuchukua hatua za haraka kukabiliana na tatizo hilo. Mwanahabari wetu Bright Mwandodo na kina cha taarifa hiyo.
Kulingana na utafiti uliofanywa na shirika la Christ Victors unaonyesha kuwa kiwango cha wasichana wadogo kupata mimba za mapema kimekuwa kikiongezeka kadri miaka inavyosonga. Utafiti uliofanywa hapo awali na shirika hili ulibaini kuwa huenda idadi hiyo ikaongezeka endapo hatua mwafaka hazitachukuliwa. Akizungumza katika hafla ya matembezi ya kuhamasisha vijana dhidi ya mimba za mapema, naibu kamishna wa eneo la Bamburi Benson Maisori amekashifu vikali upigaji wa mziki aina ya disco almaarufu vuguvugu katika nyakati za usiku na kusema kuwa umechangia pakubwa kwa upotofu wa maadili kwa vijana wenye umri mdogo.
Harakati hizo za vuguvugu hilo la disco matangas. Na sababu maalum of course ni kwa sababu wanaohusika wengi ni watoto, na unajua mambo ambayo kwamba yanahusiana na watoto na zile kukiuka haki za watoto na kuwafundisha watoto maadili mabaya katika jamii. Ndio sababu maalum ambayo kwamba imesababisha serikali kuipiga marufuku jambo hilo ama harakati hizo za vuguvugu ama disco matangas.
Kauli hii ilipokelewa vyema na malkia wa utalii katika eneo la Pwani, Daisy Nzalambe, aliyewataka wasichana kuzingatia masomo na kufikiria maisha yao ya baadaye badala ya anasa. Vivyo hivyo, aliyataka mashirika ya kijamii kujitokeza kwa wingi ili kuyanusuru maisha ya wasichana hasa katika eneo hili.
And my involvement with Save the Youth is to act as an ambassador for the youth. I empower the youth and I act as a role model for the youth, more so the girls who are dropping out of school early, who are getting pregnant and getting into parenthood very early instead of continuing with their education. My message to any youth out there listening to me is go back to school, get an education. There is nobody who will employ you without an education.
Olive Nimaga, ambaye pia ni mmoja wa shirika hilo la Christ Victors na wenye kauli mbiu ya Save the Youth Too Young to Marry, ameyahimiza mashirika na makampuni kwa jumla kujitokeza ili kusaidia katika ujenzi wa kituo cha jamii huko Majaoni, eneo bunge la Bamburi, ili kurahisisha utoaji wa huduma bora pamoja na kukuza vipaji.
In this function, Save the Youth, we are here for one agenda and one agenda only, to create a youth center where the youth can come and sit and do things, nurture talent, be taught these things so that they might have a great future. So I'm kindly requesting all companies in Mombasa County, knowing and institutions, knowing that maybe this might happen to your son or your daughter, kindly come and be with us on the 5th of December for the fundraising to build the community center. Thank you and welcome.
Nikiripotia habari za Mwambao, jina langu ni Bright Mwandodo.